Taasisi, ameandamana na wajumbe na ametoka Zanzibar. Ningempa nafasi afanye utambulisho na azungumze lengo la kuja kwetu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia afya na uzima na neema kubwa hizi, pamoja na kufika hapa kwa ajili ya kuonana na wewe shekhe. Alhamdulillah, tulikuwa tuna hamu ya kuonana huku muda mwingi sana, lakini alhamdulillah ulikuwa una ratiba nyingi na umebanika sana katika harakati hizi za kidini, na tulikuwa tunayaona mambo ambayo ulikuwa unayafanya pamoja na umekwenda kule nadhani Malaysia. Alhamdulillah, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie khair, akujalie elimu yenye manufaa, tunufaike zaidi na zaidi. Sisi ni wajumbe kama alivyotuelezea Shekhe wakati, ni wajumbe kutoka Ajwah Hajj Travel Agency, na hii ni mara yako ya pili nadhani kuisikia. Mara ya kwanza ilikuwa wakati wa kuchagua na kupata watu ambao waliopata nafasi ya kwenda kufanya ibada ya hija kutoka katika mikono salama ya Al-Hikma Foundation na walio karibu nawe. Ile ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuisikia, na sasa alhamdulillah tumekuja kujitambulisha zaidi na kujuana na kukushukuru. Mimi naitwa Nasir Ali Haji, ni mwanafunzi bado nasoma, na nasoma kwa walimu wengi, mmoja ni wewe, na kwa sababu alhamdulillah zimeenea darasa zako katika mitandao. Mwenyezi Mungu akuzidishe kheri. Kwa hiyo tunafaidika sana, tunafaidika alhamdulillah. Mimi ni katibu, wamenipa nafasi ya katibu ya Ajwah Hajj Travel Agency, lakini shekhe wakati yeye ndiyo shekhe wetu na anatuongoza vizuri alhamdulillah. Amejaa hekima, Mwenyezi Mungu amuongezee. Waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Shekhe Abubakar Ramadhan, Othman Ramadhan, yeye ni mhitimu wa chuo cha Madina na amehitimu mwaka jana. Sisi tulipokwenda kule katika ibada hizi za hija pamoja na ziara, basi yeye ni katika watu waliotupokea na wakatusaidia katika kuwahudumia mahujaji wetu, na alhamdulillah amerudi sasa, tunaye katika harakati kamili. Shekhe pale ni Muhammad Dahari Makame. Shekhe Muhammad yeye ni mdau mkubwa wa taasisi hii, na udau huu ameupata kwa mzee wake. Mzee wake sasa hivi ni marhuma, Mwenyezi Mungu amuie radhi huko alipo na amweke mahali salama na pema peponi. Mama yake ni mmoja katika mahujaji au watu waliopata nafasi kutoka katika mikono hii salama ya Al-Hikma. Na Mwenyezi Mungu amemjalia aliporudi tu hajakaa sana akamchukua.
Na kwa dhana zetu njema na kwa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatarajia kwamba atakuwa katika watu wema huko alipo, kwa sababu ibada ya hija mlivyotufundisha kwamba mtu ambaye atakayefanya ibada yake ya hija na ikakamilika na ikakubaliwa, basi hana dhambi hata moja, anarudi msafi kabisa. Kwa hiyo dhana zetu alirudi katika hali hizo, na Mwenyezi Mungu amemchukua katika hali hizo. Kwa hiyo nimemwita hapa na yeye aje aonane na wewe, ili kwa niaba ya wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuja hapa, kama mfano Sheikh Ali Asa. Sheikh Ali Asa tunaye, yeye ahli yake alipata nafasi, na alipopata nafasi ahli yake na yeye mashallah akaunganika hapo hapo, na alhamdulillah tunaye. Watu wa kheri kama hawa hatuwaachi. Kwa hiyo tunaye, lakini harakati zimeanza za skuli hizi zimefunguliwa, kwa hiyo hajapata nafasi ya kuja, na wengine pia wako katika harakati za kimaisha, wao hawajapata nafasi ya kuja. Kwa hiyo sisi lengo letu tumekuja hapa kwanza tujuane. Taasisi hii ya Ajwah Hajj Travel Agency nimesema mara ya pili kuisikia katika masikio yako. Tumepata nafasi ya kuwabeba na kuwahudumia wale ambao waliotoka katika mikono hii salama ya Al-Hikma, na tukenda kule tukenda nao tukawahudumia. Mmoja atasema yeye mwenyewe namna ya huduma zetu, manake tukisema sisi tutakuwa tena tunajisifia. Alhamdulillah, sisi tunasema kwamba tumekwenda mara ya kwanza kama taasisi na tumefanikiwa kiasi kikubwa kuwahudumia mahujaji, na Mwenyezi Mungu atutakabalie yale ambayo tumekwenda kuyafanya. Kwa hiyo kwanza hilo kujuana, kuijua taasisi shekhe, lakini vile vile tunakushukuru kwa kutuamini. Tumekuja mara ya kwanza, hutujui from nowhere, lakini ni ndugu katika Uislamu. Shekhe wetu Shekhe Wakati peke yake ndo anayejulikana lakini hii ilikuwa haitoshi kwamba peke yake tu, kwa sababu kuna taasisi nyingi zipo. Lakini alhamdulillah, uliposikia jina letu na shekhe ukaona kwamba hapa tunaweza tukawaweka watu wakapelekwa na wakahudumiwa vizuri. Kwa hiyo umetuamini. Kwa uaminifu wako kwetu sisi, basi na sisi tuna wajibu wa kurejesha shukrani. La in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo tunakushukuru sana shekhe kwa kutuamini, na vile vile tunaomba ombi letu kwamba tuendelee kuaminiana katika harakati hizi za kidawa, ikiwa katika jambo hili la ibada ya hija na taasisi, lakini hata mambo mengine ya ibadat, basi inshallah tunaomba tushirikiane, tuwe pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie kheri mpaka aturidhie, tuwe pamoja peponi inshallah. Na hisi nimezungumza sana, maana yake mimi sio mfasaha sana, kwa hiyo nazungumza tu. Kwa hiyo baada ya hayo nahisi niachie ukumbi kwa Shekhe Muhammad pale, alafu tena inshallah Shekhe na wewe uzungumze.
Msikiliza Katibu mkuu na kumsikiliza mtoto wa marehemu Bi Pili. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Sasa ni nafasi yako ya kupokea shukurani za taasisi, na kama una chochote, una miongozo, una maelekezo, unakaribishwa. Karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena karibuni sana. Nimefurahi kwa ugeni wenu na pia nimefurahi kwa maelezo yaliyotolewa na katibu Sheikh Nasir hapa. Nimepokea shukrani kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Ni kweli sisi na nyinyi tumefahamiana mwaka jana kupitia shekhe wetu hapa, na mimi baada ya kusema hayo niendelee kuwapongeza kwa kusimamia jukumu hili la kupeleka watu haji. Shekhe mlionaye shekhe sahihi, na shekhe wetu hapa pia mmepata mtu anayejua vizuri haya maeneo, ahlu Makka adra bishaabiha. Kwa hivyo tunawatakia kila la kheri kama Al-Hikma, na tayari nyinyi na sisi tumeshakuwa ndugu, tutashirikiana kadri Allah atakavyotujalia katika da'wa kama walivyosema. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ahsantum.